Removing obstacles for God to show up. Kuondoa vizuizi ili Mungu aonekane. Kuondoa vizuizi ili Mungu aonekane. Baba wetu wa mbinguni, naunganisha kinywa changu na chako. Niendapo kunena Bwana, naomba mafuta mabichi. Nitumie kwa utukufu na kwa mamlaka na kwa uwezo wako, ili Bwana hili neno likabadilishe, likainue, likaponye na likatende makuu. Sante Bwana, kuna wale wameingia hapa wakiwa chini, lakini ninaamini at the end of this message unaenda kuwainua. Asante Bwana, kuna wale, kuna mambo yamekuwa kisuizi ya kusuilia uonekane, lakini ninakushukuru Bwana, huu ujumbe mahala popote utafika utalete uponyaji kwa mioyo ya watu. In advance I thank you because you are going to do it. In advance I thank you because you are going to heal hearts. In Jesus' mighty name we do pray and believe. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. John 1 verse number 23. Mwingine afungue Jeremia 31 verse number 21. But John 1 kama umefika nisaidie na kusoma.
Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaia.
Twende katika Jeremia 31 verse number 21. Jeremia 31 mstari wake wa 21. Ukiwa umefika naweza tusomea.
Nasema hivi, jiwekeeni alama za njia, jifanyieni miti ya kukongoza. Naomba nirudie.
Jeremia 31 verse number 21.
Yeah.
Soma.
Jiwekeeni alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile uliyoiendea. Rudi tena, ee Bikira wa Israeli, irudie hii miji yako.
God bless you.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya leo nataka kufundisha kuhusu prepare a way for God. For God to show up, lazima tukaweze kutengeneza njia. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba ni sauti ambayo ilikuwa inasema na inakilia nyikani, kisema ya kwamba tengenezeni mapito ya Bwana. Pendo, katika maisha yetu kuna mambo Mungu anataka kuonekana, but they are things that can hinder God to show up. Ili Mungu akaweze kututembelea na njia kuu, ili Mungu akaweze kudhihirisha ukuu na uweza wake, ili Mungu akaweze kudhihirisha nguvu zake. Anatuambia asubuhi ya leo, prepare. Okoteni mawe, okoteni vitu zote ziko kwa njia, every obstacle. Prepare your heart for God visitation. Prepare your heart for God grace. Tayarisheni mioyo yenu ili Mungu akaweze kuwa nanyi, ili Mungu akaweze kuwaponya, ili Mungu akaweze kuingilia kati. Kuna mambo Mungu hataweza kuingilia unless first of all we deal with the condition of our heart. Na basi neno la Bwana linasema ya kwamba tayarisheni mioyo yenu, maana ninataka kuwatembelea. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika kitabu cha Genesis main verse ambayo naenda kuhubiri 1 mstari wa 9.
Yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Rudia tena.
Ikiwa hivyo.
Rudia, ikawa hivyo. Rudia tena.
Mungu hasema,
Mungu akasema,
maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja,
maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja,
ili pakavu paonekane. Ikiwa hivyo.
Ili pakavu paonekane, na ikawa hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nihubiri asubuhi ya leo kuhusu vile Mungu wakati alikuja uumbaji hapa duniani, alipokuja alikuta maji mengi ya gharika. Wala tulikuwa nao kwa mkesha, nilikuwa naongea kuhusu gharika ambayo ilikuwa wakati wa Nuhu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Na hapa tunaona ya kwamba wakati Mungu alikuja hapa duniani, alikuja akakuta ya kwamba dunia imejaa maji kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Dunia imejaa maji kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile maji ilikuwa flat. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Ilikuwa ukiangalia hata hapo imeandikwa waters. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Ni maji mengi. Ilikuwa gharika. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wakati Mungu na alikuja, jina la Bwana lipewe sifa, akasema nini? Rudia hiyo maandiko tena.
Mungu hasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
God bless you.
Ikawa hivyo.
God bless you. Maji yaliyo chini ya mbingu na iweze kukusanyika mahali pamoja, ili pakavu. Ewa, I like that word. Ni vizuri kuelewa neno unapoisoma. Si ya kwamba akabadilishe kitu, hapana. Pakavu pako ni vile pamefunikwa. My God. Kwa wale wanaelewa haraka, I have already preached. Pakavu pako ni vile, pakavu pako ni vile pamefunikwa. Na Mungu akasema alipokuta ya kwamba pakavu hapaonekani kwa sababu gharika imegharika na imefunika, Biblia inasema ya kwamba Mungu akanena na washa hii maji. Elewa ya kwamba maji ya bahari, maji ya mito, maji ya maziwa, yote ilikuwa mahali pamoja. Na kama vile unajua maji ya mto imezoea kukimbia, lakini maji ya bahari imezoea kutulia. Kwa hiyo maji ya mto na bahari imesikizana. So kule kulikuwa na ile hali ya, sijui kama ushaienda mahali kuna ocean kubwa, unaona ile mawimbi makubwa makubwa makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. So kulikuwa na hiyo turbulence, kulikuwa na hiyo hali ya maji kugongana. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Lakini wakati Mungu alikuta ile gharika iko, Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha kwanza alisema maji na ikakusanyike mahali, maji na ikakusanyike mahali. Ninaongea siku ya leo kwa sababu kuna mtu ambayo katika maisha yake kuna gharika katika maisha yako, kuna gharika imekuwa katika hiyo ndoa, kuna gharika imekuwa katika hiyo biashara, kuna maneno ambayo ililetwa katika maisha yako na ikakuhit very hard. Siongei kuhusu maji ya kawaida, ninaongea kuhusu kitu uligongwa nacho kikakuhit very hard. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni msichana hapa, mtu akakuahidi anakuoa, kumbe ya kwamba alikuwa na mchezo, akakuhit very hard. Ninaongea kuhusu gharika, na unakuta ya kwamba kuna mtu anasema ya kwamba I will never trust any man. But siku ya leo nataka nikuambie, sio wanaume wote wabaya, ni mmoja yule Watu wote, kilifanya ufunge moyo wako kwa watu wote. Siku ya leo nataka nikupatie hii siri. Wakati Mungu alikuja akakuta ya kwamba hapaeleweki pakavu na hapaeleweki majini, alinena ya kwamba na maji irudi pande moja. Siku ya leo kuna mambo tunaenda kuweka pande moja na ili pakavu pakaonekane. Na Bwana lipewe sifa. Wakati Mungu alikuja, wakati alikuta ile hali ile iko, wakati alikuta ile gharika, ninaongea kuhusu ya kwamba kuna mambo na ulikuwa unafanya na moyo mzuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo inawezekana mpaka kanisani haya mambo hutendeka. Unaibisha tu na moyo mzuri. Roho anatembea anatembea mpaka unajisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Na pengine mlikuwa mmekubaliana pale nje kabla mkuje kwa madhabahu ya kwamba nitaongoza nyimbo mbili nikupatie mbili, lakini Roho alipokuja akakutokea ukajisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Ukapenya na ukapenya na ukapenya, baadaye hata unakumbuka hukupatiana baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuta ya kwamba kuna mtu ataongea jambo akuhit very bad, na hukuwa na ubaya, moyo wako ulikuwa mzuri, ni vile tu ulipenya ndani ya Bwana, lakini ile gharika inakugonga mbaya sana. Wapendwa, nataka niongee na mtu ambaye kuna mambo ulifanywa, kuna maneno ilikuhita na ikakuhiti very strong. Siongei kuhusu mambo ya kukuguza juu juu, siongei kuhusu maji ya kawaida, ninaongea kuhusu gharika. Wapendwa, kunazo gharika za maisha. Huenda ya kwamba kuna mambo ulipitia, iwe ni kwa ndoa, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa familia, na hasa haya mambo inatendekana kwa wale watu tunaamini sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye umeaminia maisha yako sana, alafu anatumika na adui kukuhit very bad. Mtu ambaye hukiamini kuna kitendo hawezi fanya, alafu unalia na iseme tena kitendo kile, anakuhit very bad. Siku ya leo ninaongea kuhusu gharika. Hizo gharika kuna kitu zinasababishana pakavu pasionekane. Nataka niongee na mtu, kuna mtu gharika ilifanya maisha yako ikafunikwa, hata neema ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yako haiwezi onekana kwa sababu gharika ya maji ilijaa. Jina la Bwana lipewe sifa. You don't trust people. You don't trust men. You don't trust women. You don't trust. Praise be to the name of the living God. Kwa sababu kuna kitu kilitendeka kikakuhiti very bad, na kwa sababu hiyo ikawa ya kwamba maji imefunika. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu alikuja akakuta dunia hapaweleki pakavu na pahaeleweki mahali maji ipo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitu cha kwanza Mungu alisema, na maji yote na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ningetaka nikwambie mpendo, kuna mambo mema sana yako ndani yako, ni vile yamepishwa na gharika ya zile mambo umepitia. Kuna neema kubwa sana Mungu ameweka ndani yako, ni vile ya kwamba katika haya maisha kuna gharika ulipitia, na vile ilikuhit very bad, kutoka pale moyo wako ukawa ni kama huna trust na any person. Praise be to the name of the living God. Wakati Mungu alikuta dunia iko namna hiyo, Biblia inasema ya kwamba kitu cha kwanza alisema, rudia hiyo maandiko tena.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja,
Mungu akasema maji na yakusanyike mahali pamoja.
ili pakavu paonekane.
Ningetaka nikwambie siku ya leo, wacha kuweka watu wote kwa kikapu moja, wacha kufananisha wanaume wote kwa kikapu moja, wacha kusema hutawahi amini mwanaume, wacha kusema hutawahi amini mwanamke. Sio watu wote wabaya kwa sababu kuna mmoja alikukosea. Sio watu wote wabaya kwa sababu kuna mmoja alikukosea. Ninataka niponye moyo wako siku ya leo, nikwambie ya kwamba kutoka hapa na kwenda mbele, elewa ya kwamba sio watu wote wabaya, huyo ndiye alikufanyia hiyo makosa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alikuja akasema, "Wacha haya maji yakusanyike." Kwa hiyo siku ya leo kwa pamoja tunaenda kukusanya hizo hali zote pamoja, tunaenda kuziondoa on the way, tunaenda kuziondoa on the way, ili pakavu pakaonekane, ili mahali ambapo pana neema ya Mungu ndani yetu paanze kuonekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Wakati Mungu alikuja akasema ya kwamba naye akusanyike mahali pamoja. Siku ya leo tunaenda kuweka hayo mambo yote mahali pamoja, tunaenda kuyaondoa on the way, tunaenda kuyaondoa on the way. Tumekataa kufunikwa tena, tumekataa ayayayayaya, tumekataa kufunikwa tena. Chochote kile adui alifanya akiwa na madhumuni ya tufunike, unakuta ulikuwa na neema ya kutumika, unakuta ulikuwa na neema ya kufanya kazi ya Bwana, lakini ile gharika ulipitishwa, ile gharika ulijikuta ndani yake, unajaribu kuinuka inakurudisha chini. Lakini siku ya leo, kama vile Mungu alinena, tunaenda kunenea kila maji, lazima irudi mahali pamoja. Yesu apewe sifa. Kuna waimbaji wazuri kwa hii ibada, kuna watu wanaweza hubiri vizuri hapa, kuna watu wanaweza fanya kazi ya Mungu hapa, kuna watu wanaweza mtumikia Mungu vizuri sana, lakini wakati mlienda kuinua kichwa, kuna mambo yalitendeka ikawafanya muwe flata. Nimekuja kuwainua tena, nimekuja kuwaita tena, nimekuja kuwainua tena. Amkeni kama Elijah, the journey is still long. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tukanenee kila mawimbi, lazima tukanenee kila mawimbi. Wapendwa, kuna watu hawatafanya kile unafanya, lakini wanataka kukuzuilia usifanye. Kuna watu wanatumiagwa na shetani na wanatumiwa ili waone hata kazi ya Mungu inaenda chini. Wakiona una ile kazi, moyo wa kutumika, wanakupiga na maneno magumu sana. Siku ya leo tunakanusha kila dhoruba ya kila aina, tunaikanusha juu ya maisha yenu, na hata kama kwa ibada hii kuna mtu ashawahi hitiwa, siku ya leo huo moyo upone. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina praise be to the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipokuja kasema maji haya na iwe mahali ili pakavu. Elewa ya kwamba pakavu palikuwemo. Haleluya, pakavu palikuwemo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikiza hapa, wakati pakavu palionekana, siku ya nne Mungu akafanya nini? Akasema kwa pale pakavu patoe nini? Akaongelesha mchanga uanze kutoa nini? Miti. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaongelesha, ukiangalia siku ya nne aliamkia kufanya nini? Kunenea sasa, maana pakavu pameonekana, kukaanza kuwa na productivity. Kile adui anapigana nayo ni usiwe na productivity. Kile adui anapigana nayo, kwa sababu anajua kila wakati pakavu papaonekani, utakuwa dormant, utakuwa stagnant, hautaweza kuendelea, hautaweza kuendelea, huduma yako haitaweza kuendelea, uimbaji wako hautaenda kuendelea, familia yako haitaweza kuendelea, biashara yako haitaweza kuendelea. Kanisa kwa pamoja lazima tutoke kwa every stagnation in the mighty name of Jesus. I'm speaking again. We are coming out of stagnation in the mighty name of Jesus. Na siku ya leo tunaenda kuamurisha kila maji yote ambayo ilikuwa imetufunika, kila mawimbi yote tunaenda kuiamurisha in the name of the Lord. Lazima irudi mahali pamoja, lazima irudi mahali pamoja, na pakavu pakionekana, wacha neema ya Bwana ianze kushipuka ndani yake yetu. Wacha ushindi Bwana ameweka ndani yetu uanze kuonekana. Wacha neema Mungu ameweka ndani yetu ianze kuonekana. Wapendwa, lazima tuanze kuzaana, lazima tuanze kuwa productive. Praise be to the name of the living God. Hiyo hali ya kukwamishwa tumekataa, hiyo hali ya gifti zetu kukwamishwa tumekataa. Praise be to the name of the living God. Hiyo mawimbi Nayo. Praise be to the name of the living God. Wakati Joseph alihitiwa na maneno mabaya sana, maneno ambayo hangeweza kujitetea akiwa kule korokoroni, Mungu akamkumbuka. Praise be to the name of the living God. Na alipomkumbuka yale maneno ikaweza kuwa powerless. Today in the mighty name of Jesus Christ, whoever is under this sound, ninamtangazia uhuru wake. Iwe ni ndoa ilikamatwa, ninatangaza hiyo ndoa ikafunguliwe. Iwe hapa, my God, my God, my God, ninasikia kuna watu mioyo inalia, inalia kwa sababu mpaka hapa kuna mtu ulifutwa kazi, na kile kilifanya ufutwe kazi si ya kwamba kuna makosa ulifanya, ni kwa sababu kuna maneno ilikuhita, kuna fulani zilikuhita, kuna mambo ilitokezea, na hukujua ilitokezea wapi. Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, Bwana aonaye katika siri akaweze kukukomboa na ile dhoruba, pakavu ndani yako pakaonekane katika jina kuu la Yesu. Kuna mtu hapa na ananisikia, ulikuwa umesema mpaka mambo ya ndoa umetupia mkono, nimekuja kukuambia pakavu ndani yako pakaonekane. Wacha kuweka wanaume wote kwa kikapu kimoja, sio wanaume wote wabaya. Huyo mmoja ulipatana na yeye ndiye mubaya. Kuna wengine wazuri. Biblia inasema ndoa ni iheshimiwe na watu wote. Biblia inasema ndoa ni mzuri. Nimekuja kukwambia na kukutangazia, sisi tuko kwa ndoa na tunasema ni mzuri. Wacha kudanganywa na fulani za adui, uanze kushukia ndoa. That is the lie of the devil. Siku ya leo ninakutangazia pakavu ndani yako pakaonekane. Bwana lipewe sifa. Wakati pakavu paliweza kuonekana, Mungu na akasema washa ianze kukua productive, washa miti iweze kushipuka. Bwana Yesu apewe sifa. Every gift ambayo Mungu ameweka ndani yetu, ninasema ianze kushipuka. Kila neema ilikuwa imezuiliwa, ninasema ianze kushipuka. Jamani, angalia all the gifted man even in the Bible. Kitu cha kwanza kiliwahit ni dhoruba. Angalia mtu anaitwa Moses. Wakati anazaliwa, tayari adui alikuwa aware who Moses is. Naomba mtu anisikize vizuri hapa nimsaidie. Devil is unaware who you are. Aliposa wakati watu hawaja notice, Farao alikuwa ame notice kuna mtoto asiye wa kawaida ako huko. Na akiwa ame notice, akatoa ilani ya kwamba watoto wote vijana wafanye nini? Kwa sababu hangeweza kuelewa who is who. Ningetaka nikuambie mpendwa, dhoruba ambao unaona katika maisha yako ni kwa sababu the devil himself ana understand the grace that you carry. Siku ya leo tumekataa kupea mapepo nafasi, tumekataa kupea shetani nafasi. Ni lazima kile Bwana anataka tuwe, lazima tuwe. Wapendwa, wakati wote utakataa kufunction kwa eneo yako, shetani anapiga makofi sana, maana anaona amekuweka chini ya maji, anaona amekuweka chini ya hali. Siku ya leo tumekataa kufinyiliwa tena. We are rising to our possession in Jesus mighty name. Angalia wakati Yesu anazaliwa, kuzaliwa kwa Yesu peke yake, Herode, imagine nao hawa ambao walikuwa ni wanaitwa nani? Majasusi. Imagine ndio walipeleka ripoti. Wapendwa, ati kuna mtu ataenda apeleke, akienda kuambia mtu vile unaibaga vizuri, vile unafanya kazi ya Mungu vizuri, ukifikiria utacelebratiwa na za sasa tutamuona. Wapendwa, siku ya leo nataka nitangaze, whoever is giving your marriage warning, whoever is giving your gift warning, nataka nitangaze kwa jina la Yesu, lazima ufike mahali Bwana amekuita.
Amen.
La Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Yesu kuzaliwa tu, ripoti ikafika kwa Herode. Na ripoti ilipofika kwa Herode, kukasemekana vijana wote wakuwe cleared. Wapendwa, nataka niwatangazie mbegu ya Mungu, na wewe ni mbegu ya Mungu. Hata kama kuna gharika, haitaweza kuigharikisha. Biblia inasema ya kwamba hata kama watoto wote walijaribu kuuawa, adui hakuweza kupata mbegu ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua, nilikuwa naangalia maandiko ninaona how our God can do things. Jamani, tumuogope Mungu na tujiunganishe na Mungu. Kwa nini? Ukiangalia wakati wa Moses, imagine Farao anaangalia watoto wote auwe, lakini Mungu anahakikisha yule ambaye ni deliverer, wewe ndiye utamfeed, wewe ndiye utampatia chakula, wewe ndiye utamsomesha. Kwa nini? Mungu ana hesabu zake. Situwe kwa hesabu za Mungu, situwe kwa hesabu za Mungu. Si jameni, tuwe kwa hesabu ya Mungu. Ukiwa kwa hesabu ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba njia zako zikimtukuza Bwana, atasababisha mpaka maadui wako muwe na amani na wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo, kila dhoruba ilikuwa imetuhit very badly, tunaenda kutangaza kwa jina la Yesu. Biblia inasema ni Mungu alisimama akatangaza, na sisi tutasimama tutangaze, maji yote irudi mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Pakavu pakianza kuonekana, hatutamalizia hapo, tutaanza kuita every gift, every gift Mungu umeweka ndani yangu, ninaikoroga ianze kufanya kazi. Ni lazima nifanye kazi yako, ni lazima nikutumikie. Imagine hapa, unaona hapa kanisani hapa kuna watu walikuwa wanatumika sana, lakini kwa sababu pengine kuna wakati aliinuka kukawa na vita, kutoka pale akasema ile kanisa ninaenda kuungana nayo kutoka hapo, ninaenda kukaa chini na hawatawahi jua ya kwamba nina ibada, hawatawahi jua ya kwamba ninajua kuhubiri, hawatawahi jua ya kwamba najua kufanya chochote. Na sasa ukaona ukuje ujifishe. Haleluya! Sio wewe wa kwanza, hata Jona alijaribu huo mchezo. Hata Jona alijaribu, kwa sababu kuna hali, kuna mambo, kuna situation zilikuwa zimehit Jona. Unajua hakuna kitu kibaya. Unajua, soma hiyo Biblia usikie vizuri. Jona alikuwa na the justified reason, kwa sababu alikuwa anamwambia Mungu, Mungu umefanya nionekane mimi ni nabii wa uongo, maana kila mahali unanitumaga haujawahi tenda hata kitu kimoja. So this time this allowed Mungu, this time allowed Mungu. Si ukubali tu nikisema kuna moto. Haleluya. Kesho yake niamkie asubuhi kuangalia miuliza zake. Ilikuwaga pale. Ilikuwaga pale. In fact, ile ilikuwa reason ya Jona, ilikuwa ya kwamba Mungu mahali popote unanitumaga, unahakikishaga utawaonyesha rehema. Kama basi utawaonyesha rehema, si basi wahurumie bila kunituma. Bwana Yesu apewe sifa. In another word, kile Jona alikuwa anamaanisha, nisikize hapa. Kulikuwa na maneno mengi sana kwa mitaa. Yule nabii anapitaga hapa akisema mambo na hakuna kitu kinatendeka. Si ndio hiyo sasa amepita, ameelekea wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kuhusu kulikuwa na gharika za maneno, zilikuwa zinahit Jona, zinahit Jona, zinahit Jona, na wakiwa wanamuita nabii wa uongo, wakiwa wanamuita nabii wa uongo. So Jona alikuwa anataka kumwambia Bwana, this time around prove the point that I'm your prophet. Haleluya! Tafadhali tusifike mahali kama hapo, tusihitiwe na maneno mpaka kuliko tushangie pande ya Mungu, tunashangia mpande na mpande wa upendo. Wacha tuongee ukweli. Na hapa kuna mtu nataka kusaidia. Wewe ushawahi funga juu ya ile kitu mtu amekufanya na ushungu amefanya upitie. Unafunga, unasikia ni kama ungemwambia Mungu, si umuguze kidogo ajue na kutumikiaga. Tafadhali, hiyo sio maombi ya Mungu. Halo, hata kama ushawahi guzwa, wacha kuombea watu maombi mabaya.
Maana shida ya kuombea watu maombi mabaya kabla iwafikie, apandasho mtu. Haya, simu nisaidie. Apandasho mtu, apandasho mtu. Lakini gharika, ukiwa kwa gharika, jamani, wacheni tuongee ukweli, wakati kuna mambo imekuhit so hard, unasikia kama unaweza piga magoti kidogo kama Jona, uambie ya kwamba si Mungu tu ukubali wajue wanacheza na nani. Hapana, tusifike hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusifike hapo. Tukianza kuashiria moto kwa watu, hatutakuwa tunafanya mapenzi ya Mungu. Tunafaa tuashirie moto kwa mapepo, kwa sababu huenda ya kwamba mtu mwenye anakupiga sana leo, nisikize vizuri sana, mimi ni pastor na mimi najua kile ninasema, na Mungu ashawahi niletea watu wengi sana kwa mikono yangu. Ningekuwa mtu mwenye analopokagwa mapema, ningekuwa mtu mwenye anajaji mtu immediately, ningekuwa nimepoteza washirika wengi sana. Na wacheni niwaambie, watu wengi sana hapa na wengine hata wengine wenu mnaniangalia hapa, mlikuja mkiwa na sarakasi shughuli mzima. Kama singekuwa na neema ya kupea na nyinyi, haleluya, siku ya leo nyinyi ndio the main supporter wa huduma. Kwa nini niliweza kuwabeba hata wakati hamubebeki? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wapendwa, nataka nikwambie kuna watu katika maisha yako Mungu anakutumia ukawatengeneze. Kuna watu katika maisha yako hata kama wanakuja kama gharika, the only thing, nisikize, usikubali wakugharikishe ukose kufunction kwa kile kiwango Mungu anataka ufunction. Hakikisha ya kwamba umewaweka mahali pamoja, we ukiendelea na huduma yako, ukiendelea na kufanyia Mungu kazi. Wakati Mungu anawafanyia kazi, usikubali wa kuoverwhelm. Unajua hiyo ndio ilikuwa madhumuni ya adui. Hiyo maneno ukiongeleshwa, hakuna kitu kingine shetani alikuwa anataka ifanyike. Alikuwa anataka uvunjike moyo na kutoka pale useme tonie mwete Jehova witete andu aingi. Mnakumbuka hata Elijah alifika hapo. Juu ya zile dhoruba zilikuwa zimehit Elijah. Alikuwa anasikia malaika anamuita akule mkate, na Elisha ni vani, anahakikisha amekula kwanza, lakini kuliko aende mahali ameambiwa, anaingia kwa kichaka kabisa. Biblia inasema alienda 40 days kwa nguvu ya ule mkate alikula, lakini alipoenda huko ndani kabisa, naye usicheze na roho wa Bwana, bado roho wa Bwana akamfuata huko ndani kabisa. Alipomfuata na uzuri wa roho wa Mungu, na hata saa hii ninakuhubiria ujumbe ni ule ule, anakujaga na ujumbe mmoja, habadiliki. Ati kwa sababu dhoruba imekupita ati akuja na habari nyingine? Hapana, anakuja na ujumbe ule ule. Elijah, amuka ukule. Na unajua na kitu moja Mungu aliangalia, kaona huyu mtumishi wangu huenda ni njaa inafanya nini? Huenda ni njaa inafanya nini? Wapendwa, pengine kuna hali inaweza kuwa ukipitia, Mungu aone huenda huyu mtu nikimfanya aone kazi mzuri atanitumikia vizuri. Anajua sasa kile nitafanya, nitakupatia biashara mzuri. Naanza kuona makastoma wameanza kukuja, kukuja, kukuja. Sasa unaambia God, you will understand. Sijalipa rent. Haleluya. Na hii Sunday ndio kazi ina peak. Haleluya. So washa nifungue kwanza nilipe rent. Sasa unaona mbeleni ulikuwa una sacrifice time in the presence of God, lakini sasa imekuwa ile kazi ndio inatumika na adui kukutoa kwa mpango wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Siku ya leo kama kuna ombi nataka tujiombee. Yale mambo yote ishawahi to hit very hard. Kutuhit very hard. Pengine ni watu tunaamini wakatumika na adui kutuhit very hard. Pengine walikuwa marafiki wa karibu wa ndoa yako wakakuhit very hard. Pengine walikuwa marafiki wakati mnapanga ndoa, unakuja kurealize mchumba wako amekuasha na mwenye amemchukua tu ni rafiki wako wa kiti ya kwanza. Mambo yalikuhit very hard. Hizi ndizo zile gharika ninaongea kuhusu. Na siku ya leo Bwana anasema hivi, maji yote ya bahari Ikusanyike mahali pamoja. Tunaenda kuita hizo gharika zote na kuziambia ya kwamba we command you, mkusanyike mahali pamoja, mkusanyike mahali pamoja katika jina la Yesu. Lazima pakavu paonekane leo. Ninatangaza kwa haya madhabahu, lazima pakavu paonekane leo. Ninatangaza na ninarudia kwa haya madhabahu, lazima pakavu paonekane leo. Wakati Mungu aliita pakavu paonekane, alisema na miti itoke. Siku ya leo tunaenda kuongelesha kila pakavu ndani yetu, tuanze kukuwa productive. Kuna watu hapa walikuwa wanachekaga sana, walikuwa so jovial, lakini wakati waliingia na wakajikuta kwa ile ndoa, walijikuta naanza kuona mpaka sura ilibadilika. Though yule mtu alikuwa mbeleni so jovial, lakini ile hali, ile dhoruba alijikuta ndani yake, anashindwa ni atoke kwa ndoa, anashindwa ni afanye nini. But siku ya leo kuna Mungu mwenye anaweza amulisha hiyo dhoruba na akaweze kuponya hiyo ndoa, na akaweze kusimamisha hiyo ndoa, na akaweze kufanya moyo wako upone. Thank you, Holy Spirit of God. Tumekataa kufunikwa tena. We are raising to our standard. Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. I surrender.